Lake itwaje kule?
Yaani yule hajui anachobisha, hajui.
Oya, vipi?
Bwana Aristide Shirima, bwana habari ya saizi bwana.
Safi, mambo.
Yanga wapi kwenye Afrika?
Yanga ngapi Afrika? Mwanangu, mbona swali gumu hili?
Yaani kwenye nani takwimu ya Afrika kwenye ubora, Yanga ya ngapi?
Kwenye ubora yani.
Yanga bwana, mara ya mwisho mimi nilifuatilia ilikuwa nafasi ya 17.
Sasa hivi ya ngapi?
Wanasema ya tatu bwana.
Wanasema.
Wana Yanga wenyewe, mimi siwafuatilia. Mimi ni mnyama eh.
Wanasema wewe ukubali.
Mimi ni mnyama ila sema sielewi hizi takwimu wamezitoa wapi kwa sababu si ndio ligi imeanza.
Afrika mbona sisi tunakubali nini watu wa saba tunakubali?
Sasa umechukua kombe umefanya nini? Au hizi mechi ulizocheza za huku za awali?
Kwani mpaka unakuwa wa nane wewe wa saba walikuwa umechukua kombe?
Kwa sababu kingine ni nini? Haya magoli haya yenyewe yalikuwa yahesabiwi.
Tatizo sio magoli.
Sasa au nini?
Tatizo ni ufungaji bora. Hayo magoli ni ufungaji bora. Yanga hadi inakuwa ya tatu kwa sababu zipi?
Yanga bwana, mimi naona nyota imeng'aa, lakini ukiniambia Yanga ya tatu Afrika kweli?
Sasa wewe utasemaje kama nyota imeng'aa akati wewe ukubali hili jambo?
Inabidi nilikubali, haina namna kwa sababu wanaotupa takwimu.
Sasa mbona kama kinyonge hivi?
Sio kinyonge. Yanga bwana, mimi bado Yanga ya tatu.
Ni ya ngapi? Ya tatu.
Tusibishane na namba.
Ya tusibishane.
Mimi huwa ni muumini wa kukubali kwa sababu mimi ni mtu wa mpira.
Wako kubali.
Lakini bwana Yanga nataka wakutane na mfupa mgumu. Na Yanga nimeangalia madhaifu yao. Yanga hawana striker kama Mayele. Hii timu yao si kila mtu anafunga. Siku mechi ikiwa ngumu ndio utamkumbuka Mayele. Mimi nipo na unitafute.
Mimi nakuuliza jambo moja.
Siku Yanga anakutana na mfupa mgumu tu.
Nikutafute mimi au akutafute yeye huyu?
Anitafute. Wewe ndio unitafute kwa sababu mimi niko naye mwamba huyo.
Uko naye.
Mimi niko naye siku zote.
Kwa hiyo mimi wewe unataka kuchangia hoja gani pale?
Hoja yangu ninayochangia, Yanga bado hawaniogopeshi.
Ufahamu kama wale watu walitoka vitani kule wakawa na hasira ili kuja kuwafunga Yanga na bado vile vile ikawepo kama
Wale bwana wale ni kama wakimbizi kwa sababu kwanza wameomba hifadhi Rwanda. Sasa wewe timu imeshindwa kucheza kwao Sudani. Yenyewe ilikuwa imeweka kambi si Tunisia kwa sababu ya vita. Sasa bado Yanga wajani. Wale wengine waliowatoa pia wale omba mechi zote zichezwe hapa hapa. Yanga bwana atakuwa wakutana na mfupa mgumu, mimi ndo nitakubali.
mfupa kama upi?
Kama huko.
Mfupa kama wa Mamelodi, wale watu wanaojua mpira.
Na wewe vipi kule Zambia?
Kule Zambia bwana, hapa mimi nakuja kumalizia matokeo hapa.
Bado hujaniambia vipi.
Mimi nilimheshimu mpinzani 2-2.
Bado hujasema.
Yaani Simba timu ninayo.
Bado hujasema, bado hujasema.
Matokeo 2-2. Lakini matokeo bado ananibeba mimi.
Kwa hiyo unataka kuniambia Simba bila Chama?
Simba bila Chama bwana, mimi kweli mimi mtu wa mpira. Simba bila Chama hapana. Kwa sababu Chama ndo brain ya timu. Yaani ukisikia akili ya timu ni Chama. Chama ndo afisa mipango wa Simba. Ndo anaidictate timu kwamba anaipeleka timu icheze iende wapi ielekee wapi.
Kwa hiyo wewe ndo kama ungekuwa meneja pale Simba, ungeweza kumzidishia mshahara Chama?
Chama naweza nikamzidishia, nampa bonus za kutosha. Chama ndo brain ya timu. Ukisikia brain ya timu nadhani umenielewa. Kwamba yeye ndio afisa mipango.
Sasa mimi tu nataka nikuulize swali la uzushi tu katika kipindi chako hichi ambacho kinaitwa maoni ya mashabiki. Kuna watu wanasema bwana, dhambi za Chama watazibeba wao kama mashabiki, na mtu alomleta Chama pale peponi. Unakubaliana na hili?
Nakubaliana na hilo. Pamoja kwamba tunakufuru kusema maneno kama peponi, lakini kwa sisi watu wa mpira, kwa sababu tunakuaga machizi sometime.
Kwamba Daudi
Kwa yule alomleta Chama kwa kweli kongole. Mungu ampe muda mrefu, ama ampe maisha marefu.
Kwa hiyo peponi na dhambi za Chama mtabeba nyinyi mashabiki.
Peponi hiyo mwanangu hiyo. Kwenye hapana, kwenye dhambi.
Unasemaje juu ya hili?
Hawa wako sawa, bila Chama timu hamna. Umeona hata wabebe hawa kwa sababu hata juzi pale wangefungwa 2-2, unafikiri wangekaa tungeongea nao?
Kwa hiyo dhambi zao wewe unashauri wabebe nani?
Tusingeongea nao.
Chama mchezaji wa Simba bwana.
Chama ndo kawaokoa. Kwa hiyo wachukue dhambi zao za Chama, wachukue wao.
Chama mchezaji wa Simba. Chama.
Poa poa, mdau wangu wa nguvu, wewe ambao ulikopo unatusikiliza, bado tuko katika maeneo haya hapa. Ngoja niwatafute wadau wengine nao wapate kuchangia maoni haya, maoni ya mashabiki. Wao sisi ndo tunawahitaji zaidi. Ngoja tuangalie hivi katika 1 na 2 na 3 ili tupate wale watu wadau wangu wa nguvu.